Hakuna kitu hatari kwa mwanaume kama heshima yake kudidimizwa.
There's nothing dangerous on a man like for his honor to be shut.
Na ndio maana hakuna mwanaume mwenye akili ya kutosha anayeweza kuruhusu heshima yake ididimie.
And that's why there's no intelligent man that can allow for his honor to go down.
Haipo.
There's no man like that.
Heshima ni asili ya mwanaume. Mpe Yesu makofi.
Oh yes.
Clap your hands for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu baba unaweza ukamdharau, lakini yeye
You might not honor him, but there are people who respect him.
kuna watu wanamheshimu. Habari yako?
How?
Nzuri.
Umetoka wapi?
Where are you from?
Kutoka Njiro hapa hapa.
Umetoka Njiro cho baba.
Come.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hebu sema mipango ya shetani
Say the plans from
Mipango ya shetani
ya kudidimiza kesho yangu
the devil of shutting
ya kudidimiza kesho yangu
leo iharibike.
my future, let it be destroyed today.
leo iharibike.
Baba, ninaona lifestyle ambayo sio ya kwako.
Baba,
Ni kweli.
I see a lifestyle that is not yours,
Naona lifestyle ambayo imekaa kama kliniki.
that has
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
become like a clinic.
Hivi wanaokwenda kliniki si ni watoto wa mama wajawazito?
Those who go to the clinic and they pregnant women say, I reject
Sema nakataa kliniki.
Nakataa clinic.
clinic.
Hivi unajua maana baba?
Ndio.
Father,
Mara ngapi kuja hapa?
what?
Mara ya kwanza leo.
Mara ya kwanza.
Ndio.
It's your first time here?
Lakini naona kliniki.
I see a clinic.
Ninaona aibu.
I see shame.
Ninaona fedheha.
I see dismay.
Ni kweli.
Ninaona kukatishwa tamaa
I see giving up,
hata ya kufocus kwenye ndoto zako.
even focusing on your dreams,
Ni kweli.
Kwa sababu hauna uhakika tena kama unaweza kuishi.
Ni kweli.
because you have no assurance if you can live.
Lakini Roho wa Mungu yuko juu yangu
But the Spirit of God is upon me,
na ananiambia mwaka
and it's telling me in the year 2014,
2014 kuna kitu kiliinuka juu yako mwishoni mwa mwaka
Ndio.
there's something that rose upon you at the end of the year
Nikumbushe baba.
ikiwa na lengo
that had the purpose
ya kukushusha dhamani.
to bring down the value.
Na hii ni kwa sababu ulikuwa na tabia ya kuisaidia familia
And this is why you had the habit of helping out your family and the
na moyo wa kuwabeba watu walio
Ni kweli.
heart of caring people that are
chini katika familia uliotokea.
Ni kweli.
down from the family that you're from.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo sio tu anafikiri kuhusu familia yake, lakini pia anafikiri kuhusu watu waliotokana nao.
Not just he thinks about his family, but he thinks about those people who he's from.
Na sio kufikiri kufikiri tu, anafikiri kwa mzigo.
He's thinking about them with great burden.
Ni kweli.
Katika maisha yetu, ili tuweze kuwa watumishi wazuri,
In our lives, so that we can be good servants,
Oh yes.
tunamhitaji Mungu. Baba usilie.
we need God. Please don't cry.
Na ukiona mwanaume analia ujue kuna kitu.
And when you see a man crying, just know there's something.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Lakini Roho wa Bwana ananiambia hivi, kilichoinuka mwaka huo leo kitashuka.
The Spirit of Lord is telling me this. Whatever that has risen this year, today it will go down.
Amen.
Leo sio kesho.
Today, not tomorrow, today.
Amen. Amen.
Leo
Amen.
Today,
kitashuka.
Amen.
it will go down.
Na watu wa kwanza watakaoshangaa ni watu waliokupa taratibu za kuishi.
And the first people who will be amused are people who gave you the instructions on living.
Sikiliza.
Ndio.
Listen.
Anayefaa kuamua uishije ni Mungu, sio mtu.
That who is supposed to decide on how you're
Amina.
Wanadamu sisi tutakuamulia tukishaona A, B, C, D.
going to live is God. We just decide when we see ABC.
Lakini Mungu anasemaje? Wangapi wako tayari kumruhusu Mungu awainue?
How many are ready to allow God to uplift them?
Oh yes. Oh yes.
Hivi unajua Mungu akitaka kukuinua huwa hafanyi kikao na mtu.
You know, when God wants to uplift you,
Yes.
Anasema tu basi.
he doesn't go into a meeting with a person.
Yes.
Dore.
Usijali.
Amina.
Usiogope kitu
Amina.
Do not fear anything.
chochote.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko kilichoinuka against you.
The one who is inside is greater than what has risen against
Amina.
Sawa baba?
you.
Amina.
Waliinuka kinyume nawe,
They reasoned against you, and they slaughtered,
wakachinja, mkashiriki mlichoshiriki kama familia,
and they shared as they did as a family.
imekuja kukaribia maisha.
It came to destroy your life.
Bwana Yesu atusaidie.
May Lord Jesus help us.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Naomba niwape siri. Mko tayari?
Let me give you a secret. When you feel
Ukihisi nini kitu kinachoitwa wivu katikati ya watu unaoishi nao,
something called jealousy in the midst of the people that you live with,
kuwa makini kuliko unavyo wakinga wachawi.
be careful more than you are with sorcerers.
Sawa eh?
Yes.
Wivu ni mbaya.
Sa.
Jealousy is very bad.
Mke wako yuko wapi?
Where's your wife?
Hayupo.
Eh?
Hayupo.
Yupo. Hebu sema wivu ni mbaya.
Say jealousy is bad.
Alitangulia mbele ya Alitangulia mbele yake.
Eh? Sema wivu kuanzia leo
Jealousy. From today,
Kuanzia leo
na uvua
na uvua
I remove it
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Sema viko lolote
Viko lolote
Any garment that was purposed
lililokusudiwa kuharibu maisha yangu
kuharibu maisha yangu
to destroy my life, today, I cut it off.
leo na ikatilia mbali. Walichokuvika kitavuliwa,
What they enclothed you will be removed,
Amina.
na cha kwanza kitakachoendelea ndoto zako zitaanza kuishi.
and your dreams will start living.
Amina. Amina. Amina.
Ndoto zako zitaanza kuishi.
Your dreams will start to live.
Amina.
Yako mambo mengi nilitamani kusema kwa sababu sio kwamba tu mke wako ameondoka.
Not just your wife has went.
Kuna mazingira ambayo ameondoka ambayo sio.
The environments that have just gone,
Ni kweli.
Na isiyoeleweka mpaka leo, mpaka na kesho kutwa.
that is not understood till today.
Ni kweli, sielewi chochote. Nimekaa sielewi.
Unajua shida siku hii dunia sio kuondoka.
Yes.
It is not just going.
Umeondokaje?
Very true, Father.
How did you go?
Mwangalie jirani yako, mwambie umeondokaje.
Look at your neighbor and tell him, how do you go?
Umeondokaje?
Sisi sio wajinga kiasi hicho.
We are not foolish.
Baba usiogope, tutakuvua hichi kitu.
Do not fear.
Amen.
I'll remove this thing.
Na kesho utaamka asubuhi kama kijana.
And tomorrow you will wake up as a young man.
Amen. Amen. Amen.
Bi yake nitakuja kukushauri namna ya kuwakomesha.
I'll come counsel you on how
Amen. Amen. Amen.
Njoo.
to dismay them. Come.
Father, thank you for your grace.
Asante Bwana kwa neema yako.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Viko la uharibifu alilovikwa mtu huyu kwa lengo la kumpotezea mwelekeo wa maisha.
The garment of destruction that he was given by the purpose of dismaying him.
Mighty name of Jesus.
Deliverance is taking place.
Out! The mighty name of Jesus Christ. Roho ya mauti uliyepandwa kwenye kizazi. Out! Ondoka. Ondoka. Out! Ondoka. Naitwa Jackson Ibrahim Lev. Achia kila kitu. Out! Ondoka. Hii ni sauti ya Mungu, sio sauti ya mtu. Ondoka. Nenda mzee wa boma, umehalalishwa kwa nyama. Inatengua sheria zako za mauti juu yake na juu ya kizazi chake na juu ya malango yake ya uchumi.
Oh yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Na kukausha kwa radi na moto, na kukausha kwenye mishipa yake, na kukausha kwenye mifupa, na kukausha kwenye utumbo mkubwa na utumbo mwembamba.
Oh yes.
Hey! Out! Out! Tapika haraka. Toka nje. Acha maisha yake.
Thank you, Jesus.
Ni lazima aishi na ni lazima ndoto zake ziishi. In Jesus name. Saidieni. Futa machozi. Fanya hivi.
Hallelujah.
Kwisha. Tayari.
Twende, njoo.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Njoo, njoo, njoo. Fanya hivi.
Ay, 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 ay.
Nenda tembea.
God of Ibrahim.
Tembea. Tembea vizuri.
God of Prophet Jackson.
Nenda, nenda, nenda.
God of my father.
Nenda baba. Njoo.
God.
Njoo tembea hivi.
Ay, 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 ay.
Twende, twende.
Makofi kwa Yesu.
Njoo.
Makofi kwa Yesu.
Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Makofi kwa Yesu.
Njoo, tembea. Tembea. Kimbia baba.
Tayari. Kwisha. Ah! Yeah! Hey! Hey!
Walisema akicheza ataparalyze.
Ndio.
Hawezi kuparalyze.
Ndio.
Hawezi kufa.
Ndio. Ay, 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 ay.
Njoo. Njoo.
Come.
Njoo.
Come.
Hey.
Tayari.
Au ndio kumeshakucha?
Kumekucha.
Said you.
Biashara kwa kijana eh?
Yes.
Unajisikiaje?
Nasikia mwili mwepesi.
How do you feel?
Eh?
Nasikia mwili mwepesi sana.
Kwisha. Hey.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Chochote walichonilisha ili kunididimiza,
Chochote walichonilisha Kimaisha, kiafya, kwa damu ya Yesu ninaipiga.
Maisha, afya, damu ya Yesu.
Rababosakarababa.
Thank you, Jesus. Oh God.
My Lord. Anatembea kama kijana.
He's walking like a young man.
Kwisha. Tayari.
Done.
God of Ibrahim, God of Prophet Jackson, God. Hey. Tunamtumikia Mungu anayetoa uhai. Tunamtumikia Mungu mwenye pumzi ya uhai. Yoyote anayesema hautakuwa na manufaa, yoyote aliyepanga kudidimiza, nasema atadidimia yeye.
Oh yeah. Yeah.
Yoyote aliyechinja atadidimia yeye.
Oh yeah.
Yoyote aliyetoa kafara atadidimia yeye na miguu yake na viungo vyake.
Oh yeah. Oh yeah. Amina.
Wadidimia, wadidimia, wadidimia. In the name of Jesus.
Thank you, Lord.
Jesus.